Angalia tu picha yangu usitoe.
Nimevaa kapeti.
Hii leo nimevaa nguo ya kimelumelu.
Wanafanyaga hivi sio vingine.
Kimelumelu.
Eh eh.
Wanafanyaga hivi sio vingine.
Mtoto wa kiume, shauri yako. Unaimbesha vidole hivyo haya.
Sisi mtoto wa kiume anakuonaga nani?
Naona wanafanya hivi. Wanafanya hivi.
Hata nanili sasa hivi
Hivyo hivyo.
Yaani yuko busy anaisubiria kama inakuja, anaiangalia, anaivizia hapa ikifika tu anaanza.
kashashika hivi. Wakonye nani yule?
Eh.
Big Boss. Naona naye anafanya hivi.
Anyway.
Anyway.
Teseka. Vingine uzidishe kidogo. Tosha, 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 tosha. Angalia.
Katika wote mimi ndo nimesweat.
Ongezi vibao vikao.
Sasa studio kweli na usi wangu na mafuta.
Okay, let's shoot.
Okay, camera roll. Sound.
Okay.
Action.
Hivi wewe unajua ukifanya uzembe Mr. Tano atajua kila kitu. Na sio kujua tu. Tayari ameanza kuhisi kitu. Kwa hiyo akipata uhakika tu kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Imekuwaje mpaka Tano akahisi? Sorry. Imekuwaje mpaka Tano akaanza kuhisi?
Mimi sijui na nikamwambia, na hata sijui amejuaje. Ila cha msingi unatakiwa kuwa makini na kazi yako na kusisitiza, hakikisha dokumenti zisijulikane kama ni feki, maana ikishajulikana tu tutakuwa tumeharibu.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi. Lakini hizi dokumenti kuzifanya ziwe sahihi sio kazi ndogo. Sawa? Mimi nitalifanyia kazi. Lakini hizi dokumenti kuzifanya zionekane ziko sahihi sio kazi ndogo. Na hata huko maofisini napozipeleka ili uweke mpango sawa, nahitaji pesa. Na pesa uliolipa wewe ni ndogo, yani haiwezi kugawanyika kabisa. Lakini tusijaji kuhusu pesa. Mimi najua wewe huna fedha ya kunilipa mimi kwa sasa hivi, ila mazingira tuliokuwa nayo yanaruhusu. Sasa tukaendelea na kale kamchezo ketu tu, alafu vitu vingine mimi nikavimaliza mwenyewe.
Unamaanisha nini? Si tulikubaliana mara moja.